Majina naitwa Dismas Prosper, ni meneja wa NMB wa kanda ambaye nasimamia mauzo ya vikundi pamoja na upelekaji wa huduma za kibenki vijijini.
Kuna miti Yanga ikiwa inaongoza na kapteni wao Boniface Shabalala,
Leo tuko hapa Miono.
wakati huu Simba ikiwa inaongozwa na kapteni wao Shabalala,
Kwanza niweze tu kuwarudisha nyuma kidogo.
Shabalala huyu au Shabalala wa Miono,
Kwa mwezi wa 5 mwaka huu benki yetu iliboresha akaunti yetu ya vikundi, zamani tukiita Pamoja Account, na tukaiboresha zaidi ikawa NMB Kikundi, ambapo ilitoa fursa sasa kwa ajili ya akaunti hii kufunguliwa kwa njia za kidigitali. Kwa hiyo NMB tukaja na msemo tunasema sasa NMB Kikundi ni teleza kidigitali. Na lengo hasa kwa nini tulifanya vile ni kwa sababu tuliona kwamba vikundi hivi ambavyo vinafanya kazi sehemu mbalimbali, wakati mwingine vinapata changamoto, hasa ni wakati gani wa kupeleka pesa, umbali na vitu vingine. Tu benki ikaja sasa na huduma hii au bidhaa hii ambayo itawarahisishia wale wana kikundi kwanza kuweza kuhakikisha kwamba uendeshaji wa akaunti yao ya kikundi na kikundi kwa ujumla inafanyika kwa njia ya kidigitali.
Hizi Chalinze ambayo yafanyika kwenye kata Miono, na Mihunga, Kikaro, Miono, wako kama wametoka pale za Chalinze kuendelea kukaribisha sana hapa uwanjani baada ya mpira, baada ya mechi tutapata burudani mbalimbali za muziki zikiwemo kukimbia magunia, kukimbia na yai litiwa kwenye kijiko kingine kutupiwa mgongoni.
Akaunti hii ambayo mteja anaweza akaifungua kwa kubonyeza nyota 150 nyota 66 reli inamwezesha kufungua akaunti ya kikundi kwanza online, kwa maana kwamba sasa hahitaji tena kutembea umbali mrefu kwenda tawini kwa ajili ya kufungua akaunti. Sifa za akaunti hii ni kwamba wana uwezo kwanza kuifungua online kama nilivyotangulia kusema, lakini wana uwezo wa kufanya kuwaunganisha wanachama wengine kwenye akaunti hii online kwa kutumia simu zao za mkononi.
Sasa hapo pia baada ya mpira tutaangalia mchezo wa nyoka, mchezo kutafuta damu naye na pia baada ya tunaangalia mchezo wa nyoka.
Wakishamaliza kuwaunganisha, wanao uwezo wa kufanya miamala yao yote kupitia simu zao za mkononi, au pengine ana uwezo wa kuifanya kwa wakala kwa kutumia control number maalum ambayo mwanachama anaweza kuitengeneza yeye mwenyewe.
Baada ya nyoka, mbio za magunia. Baada ya mbio za magunia tutaangalia wale watu ambao wana balance ya mdomo watamaliza kuweka kijiko mdomoni na kukimbia na yai.
Miamala yote ambayo wanafanya, kwa mfano kuhamisha pesa, yote hii ni bure, haina gharama yoyote, na huu ndio urahisi wa hii akaunti.
Lakini pia baada ya hapo tutaangalia mbio za mita 100.
Akaunti hii pia ina sifa ya kipekee, nayo ni kuweza kutoa uwazi, kwa sababu wanachama wana uwezo wa kuangalia salio lililopo kwenye ile akaunti yao ya kikundi, lakini hawatakuwa na uwezo wa kufanya miamala kwa sababu wale waweka sahihi tu ndio wenye uwezo wa kuhakikisha kwamba wanaidhinisha ile miamala ili ifanyike.
Vijana wa Ndege hapo watapata chakula cha mchana pamoja na wafanyakazi wa benki na ndugu zetu wa Miono katika mbio za mita 100 hapo. Wale katikati anaitwa Talent Captain ya Talent. Simba na Yanga kabisa muziki wako
Akaunti hii pia ina sifa nyingine. Wanachama wanapoweka pesa au kutoa hela kwenye ile akaunti, basi taarifa inawafikia wanachama wengine kwamba mwanachama fulani ameweka hela kwenye akaunti yetu.
Kale Peter cheza makofi
Kama ambavyo wanafanya vikundi, tunakaa kwanza kwenye kikao chini ya mti na kufanya hivyo.
mlango wa sita.
Lakini akaunti hii kwa namna ya kipekee kabisa, kikundi kikaweka fedha ambayo inazidi shilingi 500,000 kwenye akaunti yao, wanapata riba ya 3% kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba ni akaunti ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya kutoa masuluhisho muhimu sana hasa kwa vikundi vyetu ambavyo vilivyopo katika nchi yetu. Na hii itoe fursa sasa, badala ya vikundi kuweka hela kwenye kaboksi, kuweka kuficha kwa mtu na baadaye ndio wanakuwa kusema kwamba tutagawana. Sasa hivi wana uwezo wa kuzifungulia akaunti yao kwa kutumia online USSD ambayo nimeitaja nyota 150 nyota 66 reli, wakaweza kuhakikisha kwamba wamefungua akaunti wakaweka pesa zao, na hata wakati wa kugawana pia wanagawana online, kwa sababu inarahisisha kuhamisha miamala kutoka kwenye akaunti ya kikundi na kupeleka kwenye akaunti ya mtu binafsi. Kingine ambacho tunachokifanya sasa, manake utaweza kujiuliza kwa nini leo tuko Chalinze na hasa hapa Miono. Kwanza tunapita kuendelea kukutana na wateja wetu mbalimbali na wasio wateja. Tunakutana na vikundi tofauti tofauti ambavyo tunawapa sasa elimu ya fedha. Mbali na hiyo elimu ya fedha, tunawapa pia elimu ya bima, kwa sababu tunajua pia elimu ya bima ni bado iko chini, na kwa benki yetu sisi tunayo sasa hiyo nafasi kwanza ya kutoa hiyo elimu ya bima, lakini kuwasaidia sasa wananchi hawa kupata bima ambazo zitawasaidia. Kikundi kina bima ya kikundi, na kama ulivyosikia tulikuwa tunawafundisha pia wanapokuwa na kikundi basi wakate bima, lakini kama mtu mwenyewe binafsi pia anayo bima mbalimbali, bima za faraja ambayo anaweza kapata yeye zikamsaidia yeye, mwenza wake, watoto wake, mzazi, wakwe na wote, hilo kundi hilo lote likaweza pia kuunganishwa kwenye bima ya maisha. Ni kitu ambacho kinasaidia na kutupa nafasi ya kipekee ya kutufariji wakati tunapopata na changamoto za kimaisha au majanga mbalimbali. Kwa leo tutaendelea na tunaendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine. Tumeanza mikoa tofauti tofauti, wilaya tofauti tofauti, tukishiriki michezo kama ambayo tumeshiriki leo, lakini kuhakikisha kwamba elimu ya kifedha tunaitoa kwa makundi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tuna watu ambao wanaielewa elimu ya fedha vizuri, wanaielewa benki yetu ya NMB na wanaweza kufanya maamuzi sahihi ya kifedha pale linapokuwa ni jukumu sasa la kuchagua ni benki gani waingie. Na niendelee kuwakaribisha sana kwenye benki ya NMB kwa sababu tumejipanga na tunaendelea kuhakikisha kwamba tutatoa hii elimu katika maeneo vijiji mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Naitwa Boke Nyetika, ni afisa maendeleo kata ya Miono. Mwitikio juu ya elimu ya vikundi pamoja na ujasiriamali kwa kata yetu ya Miono ni mzuri na wananchi wamehamasika na wanaendelea kujitokeza kupata elimu juu ya uundwaji na uanzishwaji wa vikundi. Na ushirikiano baina yetu kata ya Miono pamoja na benki ya NMB ni ushirikiano mzuri ukizingatia kwanza vikundi vyote vya kata ya Miono 99% vimefungua akaunti ya NMB. Lakini pia tumekuwa tuna ushirikiano mzuri baina ya wataalamu ngazi ya kata pamoja na meneja wetu wa NMB Chalinze, amekuwa akitupa ushirikiano tukimhitaji kwa ajili ya huduma ya kuwapa elimu wajasiriamali, basi amekuwa akifika aidha kwenye kata au ngazi za vijiji. Wito wangu kwa taasisi zingine za fedha ni kuendelea kuhamasisha au kufika kule ngazi za vijiji kama ambavyo wamefanya NMB kufikia wananchi, kwa sababu kwenye vijiji ndipo kulipo na wananchi au kwenye vijiji ndipo walipo wajasiriamali. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wadau wengine kujitokeza na kufika kwenye vijiji kama ambavyo wenzetu NMB wameweza kutufikia ngazi za vijiji na wananchi wameweza kupata elimu.
Shabani Juma Kwangaya, mkazi wa Miono, ni mjasiriamali. Mimi NMB nimefurahishwa na upande wa bima. Pale wamenifurahisha kwa sababu sisi huku vijijini tunapata shida sana katika upande wa bima, na vile vile kuonekana hatujapata elimu. Ni mara ya kwanza leo tumepata elimu kuhusiana na bima. Unakata bima ya 200,000, unatibiwa wewe na mwenzi wako pamoja na familia yako. Kwa huduma nimefurahia sana, na hii wangewa wanatupa huduma hii mara kwa mara kutupa darasa hili, tungekuwa tunapata faraja sana, kwa sababu hivi leo kama utakuwa umetoa 200,000 unatibiwa kwa mwaka mzima, inakuwa ni kwetu siku unakuwa kuna urahisi sana, na itakuwa imetupunguzia zile gharama ndogo ndogo pale tunapokwenda hospitali au kutibiwa mimi na mwenza wangu. Mimi naambia jamii ya sasa, kwanza naambia hii darasa liwe tunatupa muda, yani kwa mara kwa mara wanatupa darasa, na vile vile mimi nitakuwa balozi kwa wenzangu kuwaeleza ni vizuri kuonekana tukate bima ili tuweze kuonekana kutibiwa kwa gharama nafuu, kwa sababu bima ina nafuu. Si usani kuonekana unapokata bima 200,000 unatibiwa ndani ya mwaka mzima, ni nafuu sana kwa kwetu sisi watu wa vijijini. Mimi ni mjasiriamali, kuonekana nimepokea vizuri somo la mikopo na vile vile kuonekana kuhusiana swala la vikundi, na mimi nitakuwa ambassador kwenda kuhamasisha wenzangu kuonekana tufutue na vikundi, kwa sababu ukiwa na vikundi hivi vinasaidia sana. Hivi leo kuonekana wamezungumzia kuhusiana swala la vikoba. Kwa mfano kuonekana unapokuwa na vikoba na watu 10, kuanzia watatu mpaka 10, tunakuwa na vikoba, inakuwa inatusaidia sana kwetu sisi.
Mimi kwa majina naitwa Josephina Steven Pila. Nimeshukuru leo kuja kwenye siku ya NMB. Kuna vitu nimejifunza. Kimoja, tulikuwa sisi tuko kwenye vikundi na tulikuwa tuna hela ambayo tunaziweka tu kwenye vikundi, lakini kuna kitu kimenifurahisha kwamba mkiwa na kiasi kikubwa mnaweza mkaniweka benki iwe kama tuweke kwenye fungu maalum ambalo litatupatia faida zaidi. Hilo pia limenifurahisha, lakini pia nimejifunza kwa tukiwa kwenye vikundi vyetu tukichanga shilingi elfu, tukijiunga watu watano watano kwa kuchanga shilingi 30,000 30,000, Tunapata bima za ajali za tusaidia, ama tukipata majanga, labda mtoto wangu au mume wangu, basi benki kama benki kupitia kikundi chetu inaweza kutupatia milioni 2 ili kusevu tatizo lililotokea. Kwa hiyo hiyo pia limenifundisha na limenifurahisha sana, kitu ambacho nilikuwa sikijui. Hizi watu wa NMB tunawasihi kwamba watutembelee, kwa sababu leo tumekuja kwenye siku, lakini watembelee vijijini, ili kwa sababu huko vijijini ndio kuna watu wengi na kuna vikundi vingi, lakini elimu hii hawajapata. Kwa hiyo wanakuja huko watakuwa wanajifunza zaidi na zaidi, kwa sababu unaweza ukasikia ukuelewa, lakini akifika mkufunzi eneo hilo watu watakuwa wameelewa zaidi. Kwa maana labda leo tumekuja kusikiliza hii semina, lakini tulikuwa hatuna mahali pa kuandika. Unajua ukisikia tu kuna vitu ambavyo vifanyaje vitapita, lakini ukiwa umeandika kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza zaidi na zaidi, nako vitakaa vizuri.